32.
Okay.
Ndio.
Una gap ya ngapi?
Tuna upungufu mkubwa wa wauguzi, madaktari sio tatizo.
Wauguzi ndio tatizo.
Ndio.
Okay.
Tuna upungufu wa wauguzi 132.
Okay.
Hata tungepata nusu ya hao, maana hospitali ilitoka manispaa, kwa hiyo bado iko na staff kama wa manispaa, kama hospitali ya wilaya.
Mm. Okay. Mm.
Ndio.
Okay.
Ndo kwa upande wa kujifungua kwa siku tunazalisha wamama kati ya 25 mpaka 30.
Okay, kwa siku.
Ndio, kwa mwezi wakiwa wachache 800.
Mm.
Ndio. Kwa mfano mwezi wa jana ulioisha jana tumezalisha wamama 800.
Mhm. 800.
Ndio. Ndio hilo sehemu ambayo ina upungufu mkubwa sana wa wauguzi.
Okay.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo midwifery section ndio yenye tatizo.
Ndio mheshimiwa.
Okay. Aha, uniambia habari ya dawa, upatikanaji wa dawa.
Upatikanaji wa dawa kwa sasa kama wagonjwa 10 unakuta wanaopata dawa kamili labda 6, 4 watakosa.
Mm. Mhm. Kwa ni 60%.
Ndio.
Okay.
Ndio, na hapo ndio sehemu ambayo tunatoa dawa.
Mhm.
Ndio.
Wale wanne wanakosa kabisa kabisa dawa yoyote au?
Wanaweza kapata moja au mbili kati ya zote alizoandikiwa.
Okay.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Changamoto nyingine vifaa tiba.
Vifaa tiba sio changamoto.
Mm.
Changamoto kwetu sisi kubwa iko kwa upande wa ambulance.
Ambulance, aha.
Ndio, tunakuwa na wagonjwa wanaotoka nje ya hospitali kwenda hospitali ya taifa na Mloganzila 10 kwa siku, na bado gari hiyo hiyo itumike kufuata wagonjwa wa wilaya yote ya Kinondoni.
Mm. Ndio. Mhm. Wa majumbani.
Ndio.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo changamoto gari na gari la kwetu ni la zamani, kwa hiyo likiwa bovu tunaazima Magomeni.
Okay.
Kwa hiyo tungekuwa hata na magari mawili walau tusingekuwa na tatizo la kuchelewesha wagonjwa kwenda kwenye rufaa ya mbele.
Mm. Okay. Okay.
Ndio.
Sawa.
Ndio. Kubwa ni hili la hili jengo la OPD.
Mm.
Ndio, ukikuja asubuhi hapa tumejaribu kugawanya gawanya kwenye kliniki mbalimbali, lakini bado wagonjwa ni wengi mno.
Okay.
Ndio.
Kwa siku unapokea wangapi?
Kwa siku 350 mpaka 400 wagonjwa wa hapa, lakini ukiacha kliniki za methadone na CTC, hospitali inapokea wagonjwa 2000 kwa siku, wale ambao wa huduma mbalimbali, CTC, methadone na TB, wale ambao wanakuja kwa huduma maalum.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
Ndio.
2000 kwa siku.
2000 kwa siku.
Mm.
Ndio. Wale wa methadone kila siku wanakuja kupata dawa, wanakuwa 1100 mpaka 1200.
Hamjambo jamani. Mm.
Ndio.
Okay. Wale wanakuja kupata dawa kila siku 1100.
Kila siku 1100 mpaka 1200.
Kwa hiyo hao ndio wanaongeza idadi.
Ndio wanaongeza idadi, lakini kwa ambao tunawatibu kwenye haya majengo hapa 350 mpaka 400.
Ah, lakini aha. Ah, okay.
Ndio.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo wale tunahesabu wagonjwa, lakini sio wagonjwa, ni wagonjwa maalum.
Sio, yes, sio wagonjwa hao maalum.
Ah, okay.
Ndio.
Sawa. Sawa. Hata 300 wengi lakini.
Ni wengi, ni wengi. Siku ya Jumatatu huwa tunabidi tuvunje vikao vyote tuanze kuwahudumia kwa sababu wanakuwa wengi mno. Ndio.
Hali zenu jamani? Jambo. Za kazi, asante. Asante. Nimeona nipite mara moja nione hali ya hospitali zetu. Nisikie upatikanaji wa dawa, vipimo, vifaa tiba. Asanteni sana. Asante. Amina, amina.
Ndio.
Basi mimi nimekuletea zawadi ndogo tu ya mashuka ambayo itakusaidia.
Ndio, mheshimiwa. Ndio. Ndio.
Tunakwenda kwenye wodi. Tunaelekea kwenye wodi sasa.
Ndio, kuna wodi ya watoto wachanga iko hapo, nadhani itakuwa vizuri uione.
Mhm.
Ndio.
Ndio. Huku ndio jengo jipya sasa.
Hili ndio jengo jipya hapa chini.
Mm.
Hili jengo katika hospitali za mikoa za rufaa ni hospitali moja wetu imebahatika kupata CT scan.
Mm. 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 Okay.
Haijakamilika kufungwa, kuna kifaa kimoja kilikuwa kimebaki, iko hapa chini.
Mm. Okay.
Hapo floor inayofuata ndio ya watoto wachanga wenye matatizo na wale ambao wamezaliwa kabla ya wakati wao.
Mhm. Okay.
Ndio.
Mm.
Na kwa leo tuna watoto kama 47 hapo.
Waliozaliwa jana usiku.
Wengine wana wiki lakini wana matatizo mbalimbali.
Ah, okay, waliolazwa kwa ujumla.
Ndio.
Okay.
Mheshimiwa, hii ndio wodi ya watoto wachanga waliozaliwa kabla ya wakati na wale wenye matatizo mbalimbali. Dr. Irene, karibu.
Karibu
Karibu Mheshimiwa Rais. Hii ni wodi yetu ya watoto wachanga. Ni wodi mpya tulitengenezwa mradi wa Ifakara. Tuna jumla ya vitanda 70. Humu nao waona humu ndani ni wale watoto njiti.
The kangaroo.
Ya, kwa hiyo humu tunalala kangaroo. Tuna jumla ya vitanda 8 vya watoto wa kangaroo. Na upande huu tuna wale ambao ni premature lakini wanahitaji oxygen, wanahitaji nini, watu tunawaweka this side. Ya, na upande ule wa pili ambao hawana infection. Wengine ni mama hana maziwa, yuko kwenye drip, tunamwangalia. Wengine ni mtoto kazaliwa njiani, tunamweka kwa sababu ana risk ya kupata infection, tunaweka hapa. Hii hapa ni ICU yetu.
Okay.
Na katika ICU yetu pia tuna section mbili. Katika hii section ya kwanza tuna wale watoto ambao ni very serious, wanahitaji oxygen, wanakaa this side. Kuna wale ambao wako huku, mama kafanyiwa caesar, yuko kule, mtoto ana manjano, yuko huku. Kwa hiyo ICU yetu yote iko huko. Kwa hiyo yes.
Wakati wa kula.
Kwa hiyo humu tuna jumla ya vitanda 30 vya watoto wa ICU, na kiuhalisia mashine karibu zote tunazo.
Okay.
Kwa hiyo hata wale ambao tunawalifaa Muhimbili tunawalifaa kwa ajili ya super specialties. Tumeona na matatizo ya moyo, tumeona na matatizo ya njia ya nani, anahitaji super specialty care, ndio tunawalifaa. Lakini in case of vifaa kwa kweli tunavyo.
Lakini otherwise mnavyo.
Yeah.
Yes, sawa.
We have other side kule. Kuna wale watoto ambao, kuna watoto ambao wana infection. Tumemruhusu ameenda nyumbani ana infection, tunaweka the other side.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo upande wa wodi ya watoto vifaa vyote vipo, dawa zinapatikana, kina mama they are well cared, hakuna.
So far vifaa vyote tunavyo, dawa zinapatikana. Yes, wakina mama tunao wanalala floor inayofuata hapa juu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna mapungufu, hamna changamoto, ni staff.
Hapana. Sana sana ni staff. Ni issue ya staff kwa sababu unaona wodi yote hii shift anaingia nesi wawili.
Nesi wawili tu.
Yes. Kwa hiyo wakiingia wawili sasa wana concentrate kwenye serious.
Okay.
Hawa huku sasa ni ile unachungulia. Kwa hiyo kitu kikubwa ni shortage.
Okay.
Lakini otherwise doctors tunatosha na vifaa na dawa kila kitu kipo. Yeah.
Asante.
Ya, karibu.
Asante sana.
Ndio. Ndio wale ndio. Ndio. Tumeweka mengi mengi ili waweze.
Marhaba. Asante. Nawatakia kazi njema. Kwa kweli kazi nzuri ya kufanya.
Huku ndo kuna labor ward pamoja na theater. Ndio. Haya ni maodi ya kawaida, lakini labor ward iko kule mbele ama.
Ana nini? Anakandwa? Ana nini? Okay. Analia. Haya, asante. Asante. Pole babu, pole babu, pole pole. Pole babu.
Naam. Sawa. Sawa. Na mgonjwa. Sawa. Sawa. Ndio. Hii mheshimiwa, hii ni wodi ambayo ni ya wanaume, ndo wale wenye matatizo ya kupumua mara nyingi wanakuwepo kwenye hiyo wodi hapa.
Matatizo ya kupumua, COVID ndio wako hapa.
Ndio. Ndio. Suspect wanakuwepo.
Nyinyi tokeni.
Kwa hiyo huku ndo jengo la wazazi la zamani. Hapa chini kuna labor ward, alafu na sehemu ya wale wanaojisubiria kujifungua.
Kujifungua.
Ndio.
Okay.
Na watafurahi sana kwa ajili ya huo zawadi yako. Ndio. Unaingilia hapa. Unaingilia hapa. Hapa. Hapa ndo. Ndio, hapa. Hapa.
Ambao wameshajifungua.
Huku wanaosubiria kujifungua upande ule ndo sehemu ya kujifungulia.
Siende, twende huko waliojifungua. Huko wanaosubiria huko.
Huku wanasubiria, kule wanajifungua kabisa.
Kule wanajifungua. Basi kote hakuendeki. Dokta, hali yako? Aha, mtoto ana shida gani? Huyo ana tatizo? Na mnawacheki viungo kama ana ulemavu hana? Ya? Okay. Asante. Hongera mama. Mtoto gani? Wangapi huyo? Wa pili. Wataka tena wangapi? Wawili tena. Ai, unafanya kazi wapi? Manispaa Kinondoni. Okay, hai. Hongera sana. Hai, asante.
Hawa ndo hawa wanajisubiria kujifungua. Ndio.
Unaona kazi? Kugeuza. Mimi naijua hiyo kazi. Haya, poleni. Hongereni, Mungu atawafungue salama. Haya, pole. Haya.
25 mpaka 30 kwa siku.
Mpaka 30 hiyo hospitali moja.
Siku. Ndio.
Haya, maelekezo.
Ndio. Ndio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimezunguka niteremshe kitu. Nimeona kazi yenu nzuri na najua kwamba kuna upungufu, mko kidogo, mnafanya kazi nyingi sana, na nimeona kwa macho yangu, lakini waombe msichoke, endeleeni kufanya kazi kwa sababu na mimi sichoki. Mimi nisipochoka nanyi msichoke, nisaidieni upande huu. Kila mtu afanye kazi jinsi vile alipo na jinsi vile alivyofundishwa. Mkifanya vizuri, taifa likikaa vizuri, wote tunakwenda vizuri. Lakini jengine, kazi yenu si tu ya mshahara, lakini ni kazi ambayo Mungu ameumba viumbe, wakipata shida wanakuja kwenu, mnawarudishia uhai wao, mnawarudishia afya zao. Na hakuna sadaka nzuri kwenye dini zote kuliko kumrudishia mtu uoni na afya yake. Kwa hiyo Mungu amewaweka hapo kwa makusudi. Naomba mfanye kazi zenu kwa vizuri, sawa? Mimi leo mama yenu sina zawadi, nimekuja na mashuka tu 200 wawasaidie kuwatandikia. Mara nyingine nikija labda nitakuja na zawadi kubwa zaidi, lakini kwa leo ni hilo. Zawadi nyingine nakwenda kuangalia maslahi yenu, jinsi uchumi utakavyoniruhusu basi nitawawekea vitu vizuri, sawa? Lakini sasa ili uchumi ukue, tufanye kazi, wananchi wawe na afya, wafanye kazi, uchumi ukue, tugawane wote, sawa? Haya, asanteni na washukuru, asanteni sana, asante.
Kikopi daktari.
Naam.
Haya.
Ndio.
Huu ndio mzigo tumewaletea, mashuka tu, mashuka 200 ambayo nadhani yatakusaidia kama ulikuwa una bajeti ya karibuni ya kununua mashuka haya hapa. Mambo mengine ya madawa na nini nimekusikia, tutakwenda kufanyia kazi. Kwa kweli kubwa, na hospitali kama hii na hapa ilipo na watu inayohudumiwa haipaswi kuwa na mapungufu. Kwa hiyo shughuli ya madawa tutakwenda kuishughulikia, wafanyakazi tutakwenda kushughulikia, tuone jinsi tutakavyoweza kutuongezea. Hatutakava mapungufu yote, lakini tutakupunguzia upungufu. Nikutakie kazi njema, usichoke, simamia wenzio kufanya kazi.
Asante.
Nawashukuru sana, hongereni kwa kazi.
Asante mheshimiwa kwa kutupenda, tunakushukuru kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu. Napenda nikushukuru sana kwa upendo mama.
Simamia wale wachache wachache wakorofi, na taarifa za wachache sana hao wasimamie.
Tunakushukuru. Ndio, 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 sawa,
Wakikushinda kabisa tuambie, tukuondoshee, tukuletee wengine wazuri.
ndio. Asante mama, asante mama, asante, nashukuru.
Haya, asante sana. Haya, asante.
Hamjambo, ngoja nitoe mnisikie. Wazima nyote, na wasalimu kwa jina letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, kazi iendelee kwangu, kwenu, kwa madaktari, manesi wote, kazi iendelee. Sawa. Nimepita mara moja tu leo, naelekea zangu Dodoma. Nilikuwa Dar es Salaam kitambo kidogo, lakini niondoke tu, ngoja niangalie wananchi wanahudumiwa kiasi gani. Kwa hiyo nimeanza sokoni Kariakoo, nimeona mambo yalivyo kule, ya kurekebishwa na ya kuwekwa sawa, tumeshayachukua. Nimekwenda kuangalia barabara ya mwendo kasi ya Mbagala ambayo inazorota sana kujengwa, nimeacha maagizo na nikaona nipite Mwananyamala hospitali nione mapungufu yaliyopo. Lakini nimezunguka nimeona mambo yanaridhisha kwa kweli, kwa sababu hakuna kazi kubwa kuliko kazi ya kumhudumia mwanadamu afya yake. Tunakuja hapa tukiwa na shida mbalimbali. Tuna shida ya kujifungua, tuna shida ya operation, tuna shida ya homa za kawaida, tuna shida nyingi. Lakini watoto wetu walioko hapa wanajitahidi. Wapo wawili watatu wakorofi, nimeongea na daktari awarekebishe na kishinda tuambie tuwaondoe. Lakini kwa kweli watoto wetu wanaofanya kazi hapa wanajitahidi sana sana sana. Nimekwenda nimeangalia mpaka hali ya usafi. Mimi napenda sana sekta ya kina mama kujifungua na watoto, nimekwenda kwa kweli kusafi. Kwa hiyo kwa ujumla nimewashukuru wahudumu wetu, madaktari wetu hapa, na nimewataka wachape kazi wasichoke, kwa sababu kama mimi sichoki na wao wasichoke. Tukifanya kazi kila mmoja sehemu yake, ndio nchi yetu itakwenda vizuri. Kwa hiyo tumekwenda hospitali iko vizuri, na mimi nimetoa zawadi ndogo tu, mashuka 200 ili wagonjwa wetu wapate kulala pazuri. Sasa mkikuta mashuka yamechanika chanika, wagonjwa wamelazwa, pigeni kelele tusikie. Kwa sababu mashuka 200 si haba, wanaweza wakatandikiwa wagonjwa wakalala vizuri, pamoja na walionayo leo, angalau wapate ya kubadilisha. Najua hali ni ngumu, lakini wamepata ya kubadilisha. Na vivyo hivyo tutakwenda kwenye hospitali zingine kurekebisha mambo. Nimesikia kuna upungufu wa madawa, jambo ambalo pia nakwenda kulifanyia kazi. Uzuri wa hospitali hii tuna mpaka CT scan, vipimo vitafanyiwa hapa sasa. Kuna mambo machache machache hayajakamilika, tunaenda kuyakamilisha ili wataalamu waanze kupima watu hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ujumla serikali tunajituma kuhakikisha afya za Watanzania ziko sawa. Naomba nanyi mchukue tahadhari. Jengine nalotaka kusema, kati yetu hapa tumeziba midomo, lakini wengine tuko wazi. Nataka kuambia tuendelee kuchukua jitihada. Sasa hivi tuko vizuri, lakini mnasikia huko India mambo yanavyopukutisha watu. Yaani wamechoma mpaka kuni hamna. Kwa hiyo desturi ya mambo haya yanaambukizana, yakitoka kumoja yanakwenda kwengine. Tumejitahidi kuzuia usafiri wa kutoka kule kuja huku au hapa kwenda kule ili kuzuia virusi visije, lakini mambo haya hatuwezi kujua. Kwa hiyo kila mtu achukue hadhari pale alipo, kama ni kunawa mikono, na bahati mbaya anayekuja nacho humjui. Hapa tumepokea vya aina yote, sijui vya South Africa, sijui vya wapi, sasa kuna cha India. Kwa hiyo kila mtu achukue hadhari pale alipo, kunawa mikono, kujikinga ili tuepukane na lile balaa kubwa. Sawa ndugu zangu, basi niwaombe Mungu awabariki, wagonjwa wetu wapone. Poleni sana. Basi mniruhusu na mimi niendelee. Haya, asanteni sana. Asante sana.